Halo, naam, salamu, hali yako? Mm. Mm. Mi nafikiri ningekuwa nimalize kumpima mtu hapa. Nimeshafika kweli ofisini, lakini nipe muda kidogo. Jaribu tena kama nusu saa hivi unipigie. So na rekodi hapa. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Kwa kweli sijafanya research kujua grupu langu ni
Huu ugonjwa ulipata mwaka gani?
mwaka 2020 ndo nilipima kuja kugundua,
Una uhakika? Hujui lini ulipata?
sijui lini nilipata.
Ulikuwa unatumia hospitali gani ulikuwa unatumia? Hala, nzuri, hali yako?
Naomba
Mm.
na ilikuwa Eleonora
Mhm.
nilikuwa ninaomba
Mhm.
kuweza kutuma hela hii yani hela ile dawa.
Basi nipe kama dakika 20 hivi afu nipigie. Unasema?
Mimi baada ya kupima, kuna watu ambao wanapita wanapima mtaani, walinipima,
Mm.
wanajiita Pasada.
Mm.
Baada ya kunigundua kwamba nina virusi na wakanielekeza ofisi yao, ndio nikawa nakwenda Temeke Pasada, nikawa natumia zile ARV.
Mm. Mhm. Okay.
Na siku ya sio nilikuja na kadi, baada hapo wakaipiga picha kila kitu katika faili langu, kadi ya kule sasa
Mm. Haya, kule unapochukulia dawa.
Pasada, nakuchukulia dawa.
Tokea uanze kutumia dawa hii ambayo tulikupa hapo, ni siku ya ngapi na kitu gani unakiona?
Toka nianze kutumia dawa,
Mm.
nilianza tu kwanza kutumia dawa kwanza nikawa yani kama mwili ukabadilika, nikawa kama najisikia kama homa, mwili tofauti, nikasema pengine
Mm. Mm.
labda dawa na ugonjwa vina
Mm.
dawa inafanya kazi, ngoja nisikilizie kwanza nipitishe wiki.
Mm.
Mpaka leo hii ile dalili ya kama homa homa ipo, yani mwili bado hujakaa sawa.
Mm. Mm. Mhm.
Ila tu
Mm.
kina yani unafuu bado sijaupata kwa kweli.
Mm.
Ila tunasikia mwili kama uko tofauti, kama unakuwa umechoka, nyama za tumbo zinauma,
Mm. Mm.
kifua kwa mbali najisikia
Mm. Mm. Hiyo hali ilianza mwaka gani?
tatizo la hii
Hiyo hali ambayo unaisikia wewe. Ambayo unanihadisia ilianza lini?
ya kujisikia
Mm.
yani kama ipi ambayo nimekuambia.
Sio, umesahau unachosema ama? Mimi nimekuuliza hali yako vipi, unajisikiaje? Ndio unaanza kunihadisia. Sasa unasahau kitu unachojisikia.
Ndio yani nilipoanza kutumia dawa hii hali ndivyo nimeanza kusikia kama mwili kama umepatapata homa na nini. Sasa nikafikiria pengine hizi dawa nilizoanza kutumia pengine zina zinafanya kazi, sababu sijajua,
Mm. Hello.
Hello, hey, habari.
Nzuri.
Niliagiza dawa wiki ile iliyoisha ilikuwa Jumapili. Bado mbona
Lakini nivumilie kwanza na kazi naifanya mkononi, nipe muda kidogo.
eh, manake nimesikia kitu WhatsApp kunijibu.
Sawa, lakini nipe muda kidogo.
Ah.
Mhm.
yani kiuhalisia bado kidogo, yani ule unafuu sijaupata.
Mm. Okay.
Ila mwili tunausikia kama unakuwa na homa homa na nini.
Mm. Unatumia kinywaji gani?
Mimi
Mm.
yani kwa sasa hivi situmii kinywaji zaidi ya maji, labda kidogo sana soda labda.
Mm, labda soda.
Ehe,
Mhm. Ulianza kutumia hizo dawa za ARV, kitu gani kilikuwa kinakusumbua?
nilianza kutumia hiyo dawa ARV.
Mm.
Hapo kati baada ya kutumia hiyo ARV niliugua mpaka sukari ilianza kupanda,
Mm.
ila sikufikia kunywa dawa, nilikuwa nafuata masharti ya vyakula na nini, sukari inarudi katika hali yake.
Mm.
Nilienda hospitali nikaambiwa sijui moyo wangu una tundu,
Mm.
nikapewa dozi.
Mm.
Kuna dawa ambazo nilikuwa natumia, nilikuwa nasumbua pressure na hiyo dawa za moyo.
Mm. Mm.
Nimetumia zaidi ya mwaka mmoja.
Mm.
Baada ya kutumia zile dawa ndo kidogo zilinyanyua, kwa sababu hali yangu ilikuwa kidogo sio nzuri.
Mm. Mm.
Kila nilivyoanza kutumia hizo dawa za moyo ndo nikanyanyuka na kuanza kidogo kufanya shughuli zangu.
Okay. Mm. Mm.
Ila hali ilikuwa ni mbaya.
Hali ilikuwa ni mbaya. Ukisema hali ni mbaya unamaanisha nini na nini kilikuwa kinatokea katika mwili wako?
Ilikuwa inasumbua pressure na sukari.
Mm. Na sukari. Kitu gani katika mwili? Sukari na pressure inajulikana. Kitu hasa katika mwili wako na ulikuwa unajisikia vipi? Mwili wako ulikuwa unausikiaje?
Mwili wangu yani kiuasilia mwili wangu ulikuwa nausikia vibaya.
Mm.
Kwanza kulikuwa kuna moto unapanda kuanzia miguuni unapanda juu.
Mm.
Miguu inawaka moto.
Miguu inawaka moto.
Inawaka moto. Kila tatizo la kuwaka moto mpaka leo bado linanisumbua.
Mm. Linapanda au halipandi?
Linapanda, ila toka nimeanza kutumia hizi dawa naona kidogo, siku zingine unaweza kusema miguu inapoa kabisa.
Mm. Mm. Dawa zipi sasa unaweza kuzitumia?
Yaani toka nianze kutumia hizi dawa ndani ya wiki hii, siku moja moja najiona.
Dawa tuliokupa sisi sasa hivi ni muda gani hasa umetumia hii dawa kupatia T.R.Msigwa?
T.R.Msigwa nimeanza kutumia toka Jumatatu. Naona mpaka jana Jumatatu siku ya ngapi? Tuseme ndio wiki itakuwa wiki imekamilika.
Huna uhakika kama itakuwa ni wiki,
Siku 7 nadhani.
siku 7. Lini mguu unapoa, lini unawaka, unaendelea kuwaka moto?
Yaani hauna muda maalum, unaweza ukacharuka na ukaacha.
Ukicharuka unachukua muda gani? Ukiacha unachukua muda gani?
Hauchukui muda mrefu. Kwa mfano hapo tumekutana na wewe mlangoni hapo.
Na hivi unajua mimi sikuwa nakufahamu, kwa hiyo tusalimiana hapo chini.
Aha, tumesalimiana hapo. Nilivyokuwa nimekaa hapa kwenye kiti, miguu ilikuwa inawaka moto sana sana, ngoja nishuke kwanza chini.
Mm. Mm.
Baada ya kurudi imepoa. Haichukui muda.
Mm-hmm. Kunukuu kwako ni muda gani unawaka, ni muda gani hauwaki? Ukifanya nukuu ya changamoto unazozipata.
Aha, inawaka jioni ninapokuwa labda niko kama hivi nimekaa, nimeshatoka kwenye mihangaiko.
Mm. Ndio miguu inawaka moto.
Miguu inawaka moto.
Lakini ukitulia baada ya mihangaiko, miguu haiwaki moto.
Haiwaki moto.
Ikitokea huna positive, nini unafanya? Au nini unajifunza?
Tajilinda zaidi kwa sababu
Hapo ndo pazuri. Unajilindaje? Hebu nielimishe na mimi nichukue tahadhari. Kujilinda ni vipi?
yani nisiingie huko katika mtihani aliyonisaidia Mwenyezi Mungu kuepuka.
Unajilindaje? Halo? Mheshimiwa, unajilindaje?
Yaani nitaepuka vigezo vyote ambavyo vinasababisha kutoku kuingia katika mlolongo huu.
Mlolongo wa mapenzi?
Hapana,
Mlolongo wa nini sasa?
hii ni jinsi ya kuielezea inakuwa kidogo ina mtihani, inakuwa ngumu.
Imekuwa ngumu. Kikubwa utajilinda.
Tajilinda.
Na maana mwanzo ulikuwa ujilinde.
Hapana, ni bahati mbaya. Kwanza mpaka leo mi sikujua kwamba
Una changamoto.
nimetokea wapi, kwa sababu nikiangalia mke wangu hana shida yoyote. Baada ya kupata matatizo nikamfahamisha, tukaenda kupima, naye akapima, yeye yuko sawa. Sasa mpaka leo
Kimzungumkuti yani.
ehe,
Okay. Hello. Dawa ya kuondoa positive ipo haipo?
dawa ya kuondoa positive.
Dawa ya kuondoa ukimwi kwa lugha zinazoeleweka.
Ah, mimi ndo maana ya kufika hapa kwa sababu nimejaribu kuzungumzia katika mtandao nikakutana na klipu zako, nikaamini hata mimi nikitumia dawa naweza nikawa sawa.
Haya bwana, leo nasubutu kusema ni negative. Tena negative kwenye vipimo vyote viwili. Nimekupima kwenye Unigold, nimekupima kwenye kipimo cha kisasa. Nimepeleka mpaka dakika 13 lakini mstari wa positive haupo.
Haupo.
Haupo. Kwa hiyo kwa kusaidia sio ukaharibu figo kwa hayo makaranga unaokula na hiyo sukari, tukuondolee hiyo sukari.
Sawa,
Mimi kuhusu kukupima tena nakupa mwezi mmoja.
mwezi mmoja.
Nitakupima baada ya mwezi mmoja, alafu nitakupima baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu mimi nawe tutakuwa tumeagana, tutakuwa hatuna sababu ya kukutana tena. Kama kukutana tusalimiane kama binadamu tuliosaidiana.
Sawa sawa,
Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa mujibu wa vipimo hivi, na hivi vipimo vikuondoa, vikisema negative ni negative kweli.
ndiyo negative kweli,
Sio vipimo vya ujanja ujanja.
ndiyo
Na hii Gold nimenunua hela nyingi kwa sababu ni original hiyo. Kila kitu chake kiko same. Kwa ikiwa hata ingekuwa positive hata kidogo ingechora.
ingechorwa.
Lakini mpaka sasa hivi dakika 15 kwa mujibu wa kipimo nimepata mstari mmoja. Piga picha peleke. Kwa mujibu wa imani yako kwa mshukuru Mungu, lakini fanya mazoezi, mshukuru Mungu.
Sawa dokta,
Wale wanaosema hakuna dawa, haya wapelekee salamu, umepata negative.
sawa dokta.